Khalid Hamed Albarwan, raia wa Oman aliyeendesha gari kutoka Oman hadi Tanzania kwa ajili ya kutangaza utalii, apewa ubalozi wa hiari kutokana na mchango wake katika kuitangaza Tanzania kimataifa. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa ubalozi huo, Khalid ameishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Bodi ya Utalii Tanzania TTB kwa kuunga mkono safari hiyo tangu ilipoanzishwa, akisema ushirikiano huo umechangia kufanikisha lengo la kuitangaza Tanzania katika soko la kimataifa.
Kwa majina naitwa Khalid Hamad Albarwani. Niweze kuwashukuru serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Dr. Mama Samia Suluhu Hassan aliyeweza kuiona safari yetu kwa kunikabidhi cheti cha kama ni balozi rasmi ambaye ninayetambulika, na hivyo napenda kuahidi kazi hii nitaifanya na nitaendelea kutangaza utalii wa Tanzania kwa ukubwa zaidi, na Gulf inajulikana inapenda kutembea nchi ambazo zina vitu nature, sio vitu artificial. Na Tanzania tuna vitu vingi, hasa masuala ya uwindaji, masuala ya bahari, masuala mengi sana ambayo yana match na watu wanaoishi Gulf. Na hivyo tutakuwa tunatumia lugha tatu ambazo ni Kiarabu, Kiswahili pamoja na English. Kwa hivyo tunataka kufanya utalii kwa njia nyingine ambayo si kuwashawishi watu wa nje tu, hata pia Watanzania pia wanatakiwa kutembelea vivutio vya utalii, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewabariki na amewajalia mna vitu vikubwa sana ambavyo hauna maana ya kwenda nje, unaweza hapa hapa Tanzania ukaenjoy na ukafurahia maisha yako. Na tutaendelea kufanya makubwa zaidi na kuna mengi yanakuja. Niwakumbushe tu kwamba Dream Team Explorers ni watu ambao tunafanya utalii wa Tanzania kwa njia tofauti. Tunaomba ushirikiano wenu, na pia Watanzania hatujawasahau, tutafanya program maalum ya kusapoti Watanzania na kuweza kutembelea vivutio. Na pia vile vile napenda kuwashukuru Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na TTB, Bodi ya Utalii, watu ambao tumekuwa tukishirikiana kwa muda mrefu na wamekuwa wakipenda tunachokifanya na walilipokea wazo letu baada ya kuwafikishia na kutusapoti na kutuunga mkono kwa juhudi tunazozifanya kwa kuitakia mema nchi ya Tanzania. Hivyo nilijitolea gari niliyoifanyia safari kutoka Oman mpaka Tanzania, ikiwa kama ni gari ya kihistoria, gari ambayo imepita nchi nyingi na imeweza kuzunguka Tanzania vivutio vingi na sehemu nyingi, ni almost 90% ya nchi. Hivyo nikaona gari hii thamani yake ni kubwa, na hivyo ili kutunza historia niweze kumkabidhi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mama ni rais ambaye amefanya vitu vikubwa katika nchi, na kubwa zaidi lililotugusa, nadhani wote ni mashahidi, amefanya jambo kubwa sana kuunga mkono sekta ya utalii, na hivyo basi nikaona ni jambo jema gari hii nimpe kama zawadi, kwa sababu jambo nililokuwa nalifanya na yeye kalifanya kwa ukubwa zaidi kwa kupitia Royal Tour. Nimeweza kuona nchi ina pato kubwa sana kupitia utalii ambayo historia imeandikwa na haijawahi kutokea.
Kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii na hasa Mheshimiwa Waziri Dr. Ashatu Kijaji amenielekeza kwa niaba ya wizara tumkabidhi Bwana Khalid Barwan ambaye ni balozi wa hiari wa utalii wa Tanzania ili kutambua mchango wake, na yeye mwenyewe amesema mbele ya hadhara hii ya kwamba amefurahi na amepokea ubalozi huu kwa mikono miwili. Anakwenda kututangazia vivutio vya utalii katika nchi zote za Ghuba, sababu ni Mtanzania anaishi Oman na amefanya kazi kubwa. Gari ambayo aliitumia kuzungukia vivutio hivi, ameamua kuitoa gari hii kama zawadi kwa Mheshimiwa Rais, ikae kama kumbukumbu ya juhudi alizofanya za kuunga mkono juhudi za serikali za kutangaza. Wizara inafanya kazi kwa mikakati mbalimbali kuwatambua na kuwashukuru na kuwasapoti wadau mbalimbali wanaoiongelea mema sekta ya utalii katika nchi wanazotoka. Walioko hapa ndani pia tunafanya nao kazi kwa ukaribu. Watanzania waliofanya makubwa katika sekta ya utalii, tunatoa wito aidha waweze kuomba ubalozi wa hiari au sisi wenyewe tunawaambia na kuwashawishi waweze kukubali kupokea heshima hii ya kuwa balozi wa utalii.